Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo yanaanza kuchange eh? Naona Juma Lokole sasa hivi anaanza kujisogeza kwa Hamisa bwana.
Da, mambo yanabadilika. Huwezi jua ndugu yangu, nakwambia huwezi jua atakaye kusaidia kesho ni nani. Na kipindi cha nyuma hata Zari mwenyewe alikuwa mshabikiki vile. Lakini sasa hivi tunaona Juma Lokole ana hadi anaenda comment kwa Zari. Unajua zamani alikuwa anamwambia kwamba mbona hujamfollow Zari the Boss Lady, anasema kwamba yeye mbona hajanifollow mimi. Kwamba yeye ni mkubwa na mimi pia ni mkubwa. Kwa hiyo alikuwa anabishana kwamba mimi ni star na yeye ni star. Kwa hiyo na yeye anifollow kama ana shida na mimi anatakiwa ni cheki. Lakini sasa hivi Juma Lokole unaona hadi Zari akipost anaenda comment kule anamsifia kwenye page yake nini. Kwa sababu hajamfollow bado, lakini anamfuatilia.
Lakini hajamfollow.
Maana yake anakuwa anaenda ni sawa na ile issue ile ya jana ambayo ilionekana Mama Dangote kwenda kulike picha ya Hamisa Mobetto, watu wakasema kwamba hey, kwa maana yake Mama Dangote huwa anazunguka kwenye page ya shabiki ya Hamisa.
Alafu kwenye page kwenye page ya mashabiki.
Kwa Mama Dangote inaonekana huwa anamfuatilia kila siku, anapita pita huku kwamba nisiende moja kwa moja kwa Hamisa ila nipite kwa mashabiki zake tuona wamepost nini.
Alafu baadaye akanlike.
Akasema ipo kuwa imetrend, anasema kwamba timu zake anasema kwamba ali like kwa bahati mbaya, eti uzee unamsumbua, akajikuta anabonyeza bonyeza tu. Unajua ku like picha chapu nini?
Eti uzee unamsumbua.
Akawa amepita hivyo watu wakawa chapu, wakalipoona watu wasema na watu wako makini. Watu like ya Mama Dangote anasema tayari hapa tayari ameelewa kipindi. Waka screenshot watu zikaanza kusambaa mtandaoni.
Sasa ila kwa nini wasiamalize?
Hapo sasa anayotakiwa hapo si ni Hamisa Mobetto. Kama Diamond alivyosema kwamba hivi mdogo ndio ajishushe. Mdogo ndio ajue kama mimi nilikosea na ajishushe aombe msamaha. Kwa Hamisa kama atakuwa mwepesi kuomba msamaha. Mimi naamini kabisa kama ni kweli labda tu Mama Dangote tena atakuwa kama ni kweli kabisa Hamisa akajishusha kwamba msamaha, mama naomba nisamehe yale yote yalitokea kwa sababu hii na hii na hii na hii, lakini sasa naomba nimeshajifunza, naomba yaishe tu, tuishi na amani. Mimi sio, halafu akishasamewa asio anajipendekeza tena. Asio anajipendekeza kuji Mama Dangote za asubuhi, shikamoo mama, si za asubuhi huko. Aache.
Move on.
Yaani asamewe afu ibaki tu distance ile ile kwamba ili wenyewe wajue thamani yake. Ndio maana hata sasa hivi watu wengine wanasema kwamba huenda Mama Dangote ameamua kurudi mwenyewe kwa Hamisa kwa sababu amemwona Hamisa sasa yuko busy na mishe zake, akasikiza ushauri wake na Mange Kimambi kwamba usimsikilize tena Mama Dangote, wewe fanya mambo yako, focus na vitu vyako, usitake kabisa hata kujionyesha tena bado una shida na wale watu. Fanya mambo yako kama Zari anavyofanyaga. Yani Zari wanamuogopa kwa sababu ni mtu ambaye anafanyaga vitu vyake mwenyewe. Haogopi, yani haogopi kwamba Mama Dangote sasa akiamua kitu ameamua Zari. Ndio maana anakuwa anamheshimu. Na Hamisa sasa hivi naona anaishi maisha yake.
Sasa hapa bwana Juma Lokole naona kaposti picha ya Hamisa na kaposti pia picha ya Zari, alafu Zari akampa A, Hamisa akampa B. Alafu akasema kwamba haya jamani, napitia comment. Hebu mshughulike hapo.
Tia comment.
Huyu hapa wa kwanza anasema kwamba acha kumfananisha Hamisa na bibi kizee.
Timu Zari hivyo na makasiriko sasa wakakunyonya macho kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni kibibi, afu Hamisa bado ni kijana.
Bado ni kijana.
Lakini wanasema kwamba Hamisa Mobetto alipunguza miaka. Hamisa Mobetto kwenye zile pasipoti zake zilikuwa zinaonyesha 91, kwa maana yake mpaka sasa hivi ana miaka 30.
Na 91.
Umeona? Lakini yeye mwaka jana alikuwa anasherehekea miaka 26. Mwaka huu basi kama atasherehekea atakuwa ni miaka 27. Lakini huko anasema ni miaka 30. Usitudanganye, kwa hiyo kapunguza miaka. Kwa hiyo watu wakaamini kwamba kama ulitudanganya basi inaweza hata hii 91 hizi kama wa mwaka 91 sio kweli. Ukuta labda ni wa 87. Kwa hiyo watu wanakuwa kama ukishachiti sehemu wanakuwa naamini wewe labda wewe kila sehemu shaga ulidanganya danganya.
Huyu hapa anasema kwamba acha kumfananisha Boss Lady na Pugi mwenye mifupa ya uso.
Mashavu ya anakwambia geti ana mapembe kwa mashavu. Da.
Kwa sababu kwamba kinachofurahisha bibi ni mzuri, msafi, tajiri. Amesema si bora bibi kwamba si bora bibi Mwanga una ange sijui anasemaje. Hasa kwamba kinachofurahisha bibi ni mzuri, msafi, tajiri. Anasema si bora bibi Mwangwa angefanana huyo bibi au unasemaje? Yani mimi sielewi.
Bora bibi Mwanga angefanana huyu. Hatari.
Huyu hapa anasema kwamba huyo Pugi ndio mwenye sura ya Bushman. Mwingine anasema kwamba tena kikongwe, hebu tupisheni hapa, Hamisa ni mzuri jamani. Mwingine anasema kwamba achana na hawa wamedoda kwa kiki mpaka wameanza kuposti Hamisa.
Alafu maendeleo ya Hamisa yanawauma sana mpaka wanatafuta picha ya mwaka 2016. Ndio maisha waliodhani Hamisa ataishi milele. Anasema ndio wajue kwamba Mungu haishi Tandale siku zote.
Kwa kina Juma Lokole sasa hivi ameanza kumtafuta Hamisa.
Kwa sababu Hamisa anaendelea
Anaendelea kupambana, afu maisha yake yanaendelea kama kawaida. Kajiweka bize. Ndio maana anajikuta anasema, mdada mbona ashuki, yani kiasi kuzidi kuwa, anazidi kuwa juu. Labda tegemea kwamba Juma Lokole anategemea kwamba Hamisa atakuja muone siku moja, anaomba hata msaada. Lakini mwisho wa siku anamuona Hamisa azidi kuchanja mbuga. Kwa hiyo inabidi wakina Juma Lokole tu kuposti mdogo mdogo kumrudisha, eti Mungu aishi Tandale.
Huyu mwingine anasema kwamba bibi yametukana kwa sababu kwamba mbwa wewe umechagua picha mbaya ya Hamisa, mpumbavu wewe. Anasema kizee na kizee chako hicho, na bado mzuri ni Hamisa tu kuliko hilo lizee la Kiganda.
Kwa maana yake Juma Lokole amefanya makusudi akachukua picha ambayo ni Hamisa sio nzuri, alafu akaja akaipost.
2016.
Juma Lokole aga kama vile anampatia sana Hamisa Mobetto, lakini huwa hataki kujionyesha. Nakumbuka kipindi kile Rick Ross ndo ametradadi sana kwa Hamisa Mobetto. Juma Lokole akabidi achukue picha ya Hamisa Mobetto sio anafunga ndoa mwaka gani huko miaka ya nyuma, na akaja akaposti, akasema kwamba si niseme ukweli. Kwa watu wakasema kwamba kwa hiyo Juma Lokole umeumia kwa kumwona Hamisa Mobetto sasa hivi yuko karibu na kina Rick Ross, unaanza kutafuta mapicha ya zamani ili kumharibia, inakuwa sio poa bana, haipendezi. Na mwisho wa siku siku zinaanza kuona tena anaanza kumpost post Hamisa, wakati yeye mwenyewe ashasema kwamba hampendi Hamisa, lakini leo anaanza kuwashindanisha kati ya Hamisa na Zari nani bora.
Inawezekana kwenye DM hata ya Rick Ross walikuwa watu wanamtumia hizo picha za Hamisa
Sana sana. Ndio maana hata zile tags ulikuwa unaona watu, wewe kama mtu anafika kwenye comment pale anaanza kuandika Rick Ross huyu mwanamke ni mchawi na amezaa watoto wawili na wanaume tofauti tofauti.
Alafu Kiingereza.
Alafu kwa Kiingereza. Huku Tanzania tunamfahamu kama ni mdangaji sana. Si ni nini, kama hutaki kuamini ingia YouTube kaangalie. Sasa mtu unajua yani kama kafanya hivi ile kwenye comments, maana yake anaweza kaenda hata DM akamwandikia vitu kama vile, akamtumia hadi mapicha ovyo ovyo. Kwa hiyo ndio hivyo, Watanzania hatupendani. Ukimwona mwenzako anapiga step fulani, unataka kumrudishe nyuma. Amepiga hatua, unataka kumrudisha nyuma. Nakwambia Zari jana andika ujumbe kwamba usipambane na mtu kwa sababu kila mtu ana malengo yake na ndoto zake. Wewe ukitaka kupambana, Mange Kimambi unataka kupambana na mimi wakati mimi na malengo yangu na ndoto zangu, wewe pia una ndoto zako, hatupiti njia moja. Mimi labda kuna mtu labda anafikiria mimi nikishapata tu pesa kitu cha kwanza kununua ni gari. Mwingine anafikiria kwamba mimi nikishapata pesa najenga. Unaona kila mtu anakuwa anafikiria kivyake.
Sasa mimi nikipata tu pesa ni madeni.
Yani mimi nakula kwanza bata afu nione. Hizo ni ndoto zake na malengo yake. Kwa hiyo usipambane na mtu kusema kwamba hapa nataka kushindana na mimi. Kumbe kila mtu ana fikira zake, anafikiria kivyake, anafikiria kujenga nyumba, mwingine anafikiria kununua baskeli, kila mtu anakuwa anafikiria kivyake. Mimi nikipata pesa nafungua biashara, vitu kama hivyo.
Huyu mwingine anasema kwamba mpaka sasa A anaongoza 3-0.
Ambaye ni Zari.
Zari the Boss Lady.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba anasema kwamba usimfananishe B na mabibi kizee, mtoto angali ni mbichi huyo. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.